Na taifa zima limeelekeza macho kule Opoda katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, makazi ya kijijini ya hayati Raila Amolo Odinga. Siku ya pili tangu kutangazwa kwa kifo chake, mamia ya waombolezaji wameendelea kumiminika nyumbani kwake na kubadilisha kijiji tulivu kuwa alama ya maombolezo ya kitaifa. Maandalizi ya mazishi yamezidi kushika kasi huku sherehe za kitamaduni na rambirambi zikichukua nafasi kuu. Mwanahabari wetu Bramwell Bwire alikuwa kule Bondo na ana taarifa kamili.
Kwa kawaida sehemu hii ya Opoda huwa kimya na yenye utulivu, ila sasa imegeuka kuwa kitovu cha huzuni ya taifa. Boma hili sasa linafurika waombolezaji wanaowasili kutoka kila pembe ya nchi, baadhi wakibeba picha za Raila, wengine wakiwa wamesimama kimya, nyuso zao zikionyesha majonzi makubwa. Asubuhi na mchana kutwa ikipisha fursa kwa waombolezaji kufanya usafi na kutundika mahema kadhaa, ishara ya umati mkubwa unaotarajiwa katika siku zijazo. Lakini zaidi ya maandalizi ya kiufundi, kuna jambo lenye uzito mkubwa zaidi: utamaduni. Mchana wa Alhamisi hii, Dr. Oburu Odinga, kakake mkubwa Raila, aliongoza waombolezaji katika sherehe ya kuingia nyumbani humo kwa ajili ya Ywak, sherehe takatifu ya kitamaduni ya jamii ya Waluo inayofanywa kutangaza kifo cha mtu mwenye heshima kubwa.
So I have come here officially to announce that Raila Amolo Odinga is no longer with us, and my people are aware and I have told them so.
Kilomita chache tu kutoka hapa, katika bunge la kaunti ya Siaya, Spika George Okode aliongoza kikao maalum na cha kipekee, kikao kilichojaa huzuni na umoja.
In these dark and trying times, on behalf of the County Assembly of Siaya, Public Service Board, County Service Board, and indeed on my own behalf, I pay tribute to this great fallen Kenyan hero and convey our sincere condolences and deepest sympathies to Her Excellency Mama Ida Odinga, Rosemary, Winnie, and Junior.
Mmoja baada ya mwingine, wote walitoa hotuba za kumbukumbu wakimkumbuka Odinga kama shujaa wa kujitolea aliyepigania haki bila kuchoka na chanzo cha matumaini kwa vizazi vingi. Kutoka sherehe za kitamaduni hadi rambirambi, ujumbe ulikuwa mmoja tu: Kenya imepoteza nguzo kuu ya taifa. Lakini hata katika kifo chake, kama ilivyokuwa tu maishani mwake, Raila Amolo Odinga anaendelea kuwaunganisha Wakenya. Bramwell Bwire, KTN, Opoda, Bondo, Siaya.